Wakazi wa mtaa wa Utawala mapema hii leo wameandamana kulalamikia ongezeko la vumbi linalosababishwa na malori yanayopita katika barabara iliyo karibu na nyumba za kupangisha. Inasemekana madereva wa malori hayo yanayobeba mchanga na kokoto kupita kiasi kutoka kwenye timbo eneo la Katanyi hupitia njia hiyo kukwepa kituo cha kupimia uzani cha Mlolongo. Hali hii imewalazimu wapangaji kuhama kutoka kwa nyumba zao. Vilevile hofu imewaingia kutokana na kuathirika kwa afya zao kutokana na vumbi hilo.
Nimeishi hapa, nyumba hii imejaa vumbi, malori sisi hatulali, inaanza saa 8 mpaka kesho saa 8 ya usiku. Hakuna mazuri tunapata hapa. Nyumba ndio hii nilijenga na loni ya wenyewe, hata inanishinda kulipa. Wapangaji wamehama wote, barabara ni vumbi, watoto ugonjwa, hakuna hata mtu anamwaga maji. Tunajaribu kumwaga maji hapa, hakuna, na hakuna hata mkubwa wote tumeshaona, isipokuwa makao ndo alikuja akaja kaona akasema atatusaidia.
I'm always in the hospitals buying medicine, medicine, medicine. Even me, I have sinuses because of this dust. We cannot live. We are always coughing.
Since 2004, I've been suffering. Hivi watu wana suffer. People are suffering.
Hawa watu wa malori wanaendanga wanachukua kokoto huko. Na juu wanataka wabebe excess, wanahepa weighbridge ya Mombasa Road. Wanataka watumie hii barabara inapitia estate ili wakuje watokee hapa Utawala. Na sisi tumeumia sana.